Tunamalizia na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, swali la Mheshimiwa Raisa Abdalla Mussa.
Ofisi za balozi za Tanzania hazipo katika hali nzuri, na hii inatokana na ukosefu wa upatikanaji wa fedha ambazo zingewezesha kuimarisha balozi hizi. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha tatizo hili linapata ufumbuzi wa haraka ili kuendana na maendeleo ya dunia? Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dr. Susan Kolimba anatoa majibu.
Director.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Raisa Abdalla Mussa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo.
Kwa kwamba
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuendelea kukarabati na kujenga majengo ya ofisi na makazi ya watumishi ubalozini na imekuwa ikitekeleza jukumu hilo kwa kutumia fedha za bajeti za maendeleo zinazopangwa kwa kila kipindi cha mwaka wa fedha. Mheshimiwa Spika, kupitia mpango wa Wizara wa miaka 15 wa ujenzi, ununuzi na ukarabati wa majengo ya ofisi ya makazi ya watumishi wa ubalozini ulianza kutekelezwa mwaka 2012-13. Wizara imefanikiwa kutekeleza miradi mbalimbali kwenye balozi zetu kama vile kufanikisha ujenzi wa jengo la ubalozi wa Tanzania New Delhi, India, ununuzi wa jengo la ofisi ya ubalozi wa Tanzania Washington DC, Marekani, ununuzi wa jengo la ofisi ya ubalozi Tanzania New York, Marekani, ununuzi wa jengo la ofisi na makazi ya ubalozi wa Tanzania Paris, Ufaransa, ukarabati wa makazi ya ubalozi wa Tanzania Nairobi, Kenya, na ukarabati wa makazi ya balozi wa ubalozi wa Tanzania Tokyo, Japan. Saba, Wizara itakamilisha ukarabati wa jengo la ghorofa 9 la ofisi na makazi lililopo ubalozi wa Tanzania Maputo, Msumbiji, ukarabati wa makazi ya balozi na nyumba za watumishi zilizopo ubalozi wa Tanzania Stockholm, Sweden, na ukarabati wa jengo la ofisi na makazi ya ubalozi ya Khartoum, Sudan. Mheshimiwa Spika, hivi sasa wizara inaandaa mpango mwingine wa miaka 15 wa ujenzi, ununuzi na ukarabati wa majengo ya ofisi na makazi ya watumishi ubalozini utakaoanza kutekelezwa mwaka wa 2017-2018. Baadhi ya miradi itakayotekelezwa ni ukarabati wa jengo la ofisi na makazi ya watumishi kwenye balozi za Tanzania Harare, Zimbabwe, Kampala, Uganda, Beijing, China, Pretoria, Afrika Kusini, Cairo, Misri, ukarabati wa nyumba za ubalozi zilizopo kwenye ubalozi wa Tanzania Lilongwe, Malawi, Kinshasa, DRC, ukarabati wa jengo la zamani la ofisi ya ubalozi lililopo Washington DC, ukarabati wa miundombinu ya chuo cha diplomasia kilichoko Kurasini, na ujenzi wa ubalozi wa Addis Ababa, Ethiopia, na ofisi ya ubalozi wa Tanzania Muscat, Oman. Mheshimiwa Spika, mikakati ya kutekeleza mpango huu ni kuendelea kutumia bajeti ya maendeleo ya serikali, kuishirikisha mifuko ya hifadhi ya jamii kama vile taasisi ya miradi ya maendeleo ya miundombinu na kwa kutumia utaratibu wa karaza katika kutoa mikopo ya kutekeleza miradi ya maendeleo ubalozini kwenye nchi za uwakilishi ambapo utaratibu huo unatumika.
Mheshimiwa Raisa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru. Pamoja na mlolongo mrefu ambao majibu yake yamepatikana, Watanzania tunaona aibu majengo yetu yaliyopo nje pindi tukitembelea ofisi za mabalozi. Kwa muonekano wa wazi kabisa ni kwamba bajeti hasa inayopangwa ambayo ameisema Mheshimiwa Naibu Waziri hapa ni kwamba haikidhi haja na kutotolewa kwa wakati ile bajeti yenyewe iliyopangwa. Je, wizara haioni umuhimu ya kuachia mapato ya visa au vyanzo vingine vya mapato vinavyopatikana katika balozi zetu wakaachiwa wenyewe kule balozini ili wakashughulikia suala la kuziimarisha balozi zetu? La kwanza. Lakini suala la pili, suala la uchakavu wa ofisi ya majengo ni la muda mrefu. Mimi si mbunge wa kwanza na wala hili si bunge la kwanza kuuliza masuala haya kuhusu balozi zetu, lakini inaonekana kwamba kama tunababaishwa sasa, hatupewi uhalisia ni upi.
Lakini je, ni lini serikali itaacha ubabaifu wa majukumu yake ya majengo haya ambayo sasa yanaonyesha uchakavu ni endelevu? Asante Mheshimiwa.
Sasa mnapiga makofi ubabaifu upi? Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kuhusu serikali kuachia ukusanyaji wa maduhuli kwa maana ya pesa zinazotokana na visa zitumike kule ubalozini ili kuweza kufanya ukarabati katika balozi zile ambazo zenye uchakavu wa majengo na kadhalika. Nafikiri Mheshimiwa mbunge pia ana uzoefu na bunge hili linajua kwamba siku za nyuma maduhuli haya yalikuwa yanaruhusiwa kutumika katika balozi zetu, lakini ikaonekana kwamba zinapobakishwa pale baadhi ya mabalozi, balozi zetu zilikuwa hazitumii vizuri maduhuli yale, na utaratibu ule ukabadilishwa, wakashauri serikali kwamba urudishwe katika serikali. Sasa hivi hatuwezi tukasema kwamba tunaweza tukaachia tu hivi hivi. Swala hili sisi tulilipeleka na tukalijadili na tumeona kwamba bado baadhi ya balozi bado hazijawa na nidhamu ya matumizi mazuri ya matumizi ya maduhuli wanayokusanya katika balozi husika. Lakini pale ambapo tutakapokuwa tumeona kwamba maduhuli yale yanatumika au pesa wanazopelekewa wanatumia kwa utaratibu uliowekwa, basi sisi hatutasita, kwa sababu tunachotaka ni kuhakikisha kwamba balozi zetu zinakuwa katika hali nzuri na zinajenga taswira nzuri ya Tanzania. Na kuhusu kwamba serikali iache ubabaishaji, nafikiri serikali haifanyi ubabaishaji. Ndio maana tumesema pamoja na kwamba tunaweka bajeti ya maendeleo ili iweze kutekeleza kutatua tatizo na changamoto ya ukarabati wa majengo yetu ambao ni wachakavu, lakini tumesema pia kwamba kuna mpango kazi tumeweka kwa utaratibu kwamba majengo tulionayo mangapi na yapi yamechakaa zaidi, yapi yaanze kutengenezwa, na serikali hata siku moja haitakuwa inatumia ubabaishaji katika kutekeleza kazi zake. Hilo tunamhakikishia Mheshimiwa Mbunge kwamba tutatekeleza ipasavyo.
Nikuona Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, swali la mwisho la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Naibu Waziri ametaja miradi mingi very ambitious, lakini ukweli ni kwamba kwenye balozi zetu kuna ukata sana, kiasi kwamba kuna balozi mfano zinawakilisha nchi kadhaa. Mfano balozi wa Malaysia anawakilisha mpaka Singapore na Brunei, wa Msumbiji nadhani mpaka Swaziland, lakini wanashindwa kutembelea nchi wanazoziwakilisha kwa sababu ya ukata, kiasi kwamba hata ubalozi umekuwa sio dili tena. Unakuta wamezungumzia tu infrastructure, lakini hawajazungumzia hali za mabalozi wenyewe na staff. Sasa serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba wanaboresha masuala ya kibajeti na kifedha kwenye balozi zile ambazo zinawakilisha nchi kadhaa ili kutokuathiri mahusiano yetu ya kibalozi na zile nchi ambazo wanatakiwa watu wakawatuwakilishe?
Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Nje, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza niseme tu kwamba mtu anapoteuliwa kwenye utumishi wa umma sio dini, ni wajibu. Lakini la pili niseme kuhusu kwamba tumesema kwamba tutakarabati sehemu mbalimbali na tumeweka miradi mingi, lakini inaonekana kwamba baadhi ya balozi zinasimamia nchi nyingi sana na kwamba kuna ukata. Sisi kama serikali mipango yetu inatokana na ukusanyaji wa mapato ya kodi zilizoko ndani ya nchi husika, na kama wizara bajeti yetu inapangwa kutokana na ukomo wa bajeti tunaopewa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunahakikisha kwamba pesa tunazopewa na hata tunazozigawa hatugawi kwa aina moja ya, yani kwa maana ya kwamba hela zinazofanana. Inategemea na kwamba katika balozi husika inategemea anasimamia nchi ngapi, maisha gharama za uendeshaji wa maisha katika nchi husika yakoje. Na ndio maana unakuta katika mwaka huu wa fedha tumeanzisha balozi nyingine 6 ili kuhakikisha kwamba tunapunguza mzigo wa usimamizi wa balozi kwa nchi husika.